Karibuni tena wapenzi wa chaneli yetu ya Elimika Sasa. Leo tutajifunza kuhusu maana ya neno mafanikio. Nini maana ya mafanikio? What does it mean by the word success? What is success? Mafanikio ni nini? Kwa mtazamo wa watu wengi, hasa wa watu wa kisasa tuliopo katika jamii ya sasa, tunaposema mafanikio, tukisikia tu mtu amefanikiwa, tunachokijua ni kitu kimoja tu: ana pesa nyingi, ana mali nyingi, ana majumba, ana magari. Lakini je, ukweli ni kwamba mafanikio yapo katika mali peke yake? Jibu ni hapana. Mafanikio ya kila mtu hutokana na malengo ya mtu husika. Mmoja amelenga kufanikiwa katika mali na mwingine amelenga katika kufanikiwa katika vitu vingine. Kwa mfano, sikatai kwamba mali sio mafanikio, bali kuna aina nyingi za mafanikio. Ya kwanza ikiwemo mali. Kuna mafanikio ya mali, pesa na utajiri. Kuna mafanikio ya kiroho, kulingana na malengo husika ya mtu. Kuna mafanikio ya uongozi, uongozi bora. Kuna mafanikio ya utawala bora. Kuna mafanikio ya kuleta haki, amani na usawa. Kuna mafanikio katika upendo. Kuna mafanikio katika taaluma. Kwa hiyo mafanikio yapo ya aina nyingi, lakini bahati mbaya watu tumesahau aina zote za mafanikio, tukabaki na aina moja tu ya mafanikio, kitu ambacho si sawa. Tunatakiwa tukumbuke kwamba mafanikio yapo ya aina nyingi, na tunapotaja watu waliofanikiwa, basi tusiwasahau watu waliofanikiwa katika nyanja zingine ambazo wao waliona kwamba zina maana kwao. Kwa mfano, tunapomtaja Mahatma Gandhi, kiongozi aliyeleta uhuru wa nchi ya India. Huyu mtu hatuwezi kusema kwamba ni mtu aliyefeli. Hakufeli maisha, alifanikiwa maisha, lakini alifanikiwa katika kuleta uhuru wa India na alifanikiwa katika kuleta amani ya watu wa India. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa ni successful, hatuwezi kusema kwamba alikuwa ni failure, na ndio maana anaheshimiwa na Wahindi wote na pengine na watu wengine wa dunia walikuwa wanamheshimu. Alikuwa ni very charismatic, alikuwa ni mtu mwenye haiba kubwa na mvuto mkubwa, sio India tu, mpaka dunia nzima, kokote alikoenda alikuwa na mvuto mkubwa na haiba kubwa sana. Kwa hiyo huyu ni mmoja wa watu ambao walikuwa wamefanikiwa sana katika maisha yao. Mtu mwingine, mfano wa mtu mwingine aliyefanikiwa ni Martin Luther King. Huyu alipigania uhuru, usawa baina ya watu wa rangi zote nchini Marekani wakati wa ubaguzi wa rangi, wakati watu weusi wanabaguliwa kule Marekani. Alipigana, alikuwa ni kijana mkakamavu. Na huyu mtu hatuwezi kumpima mafanikio yake kwa kumuingiza katika orodha ya billionaires. No, hapana. Huyu alifanikiwa katika kupunguza ubaguzi wa rangi, hasa katika hotuba yake ya I Have a Dream iliyompandisha sana na kumfanya kazi zake zijulikane. Kwa hiyo huyu naye ni mtu aliyefanikiwa sana, lakini hakufanikiwa kuwa bilionea, lakini alifanikiwa katika kupigania haki na usawa baina ya watu, na pia ni huyu mtu aliyefanikiwa sana. Kuna mafanikio mengine katika kupigania nchi na kupenda nchi, mafanikio ya kizalendo. Kwa mfano, tukimwangalia Thomas Sankara, ni kijana mkakamavu wa Kiafrika aliyepigana na kuhakikisha kwamba nchi za Afrika, hasa nchi yake, zinakuwa na uhuru, uhuru wa kufikiri, uhuru wa kimaisha, kujing'oa katika mikono na mikali sana ya mabeberu na watawala wa kikoloni, hasa katika ukoloni mamboleo. Thomas Sankara anakumbukwa sana katika uongozi na utawala kwamba alikuwa ni kijana mkakamavu na shupavu sana, lakini huyu kiongozi sasa anakumbukwa kwa sababu ya uongozi wake na si kwa sababu ya ubilionea wake. Wengine kama Nelson Mandela, hawa pia naye alifanikiwa katika kuleta uhuru na usawa katika nchi ya Afrika Kusini, na ni mmoja wa icons kubwa kabisa katika nchi ya Afrika Kusini na dunia nzima. Hatuwezi kusema kwamba Mandela hakufanikiwa, kwamba alikuwa ni failure katika maisha yake kwa sababu hakuwa bilionea. No, alikuwa na mafanikio. Kwa hiyo mafanikio yake yalitokana na kujitoa yeye katika kupigania nchi yake na kuifanya nchi yake ipate uhuru. Kwa hiyo huyu naye ni mmoja wa watu waliofanikiwa.
Mfano mwingine tunao ni Mother Teresa. Huyu ni mama wa Kihindi aliyetokea huko India, ambaye yeye upendo wake wa kiroho na mapenzi yake dhidi ya watoto waliowatunza yaligusa dunia mpaka akapewa zawadi ya Nobel ya amani ya dunia. Kwa hiyo alikuwa ni mama mwenye mafanikio makubwa, si katika pesa, bali katika upendo na amani na kuwapenda watu wengine waliokuwa na mahitaji. Pia kuna mafanikio mengine katika taaluma. Si kila mafanikio ni pesa. Kwa mfano, kuna mwingine anafanikiwa katika taaluma. Kuna mwingine akiwa tu mwalimu anafurahi, akiwa daktari anafurahi, akiwa mhandisi anafurahi, akiwa mwanasheria anafurahi, naye ndio mafanikio yake. Yani yeye anapenda kuwa academician katika njia moja. Mwingine anapenda kuwa mwanasheria, mwingine anapenda kuwa mwanasayansi. Kwa mfano tukiangalia philosophers kama kina Socrates, kina Plato, kuna Aristotle, kina Tanotep na kina Pythagoras. Hatuwezi tukasema kwamba hawa watu walikuwa failure kwa sababu hawakuwa kwenye group of billionaires. Hapana, hawa watu walikuwa wamefanikiwa katika elimu, kutoa elimu katika jamii zao na kuleta maendeleo katika mfumo wa elimu. Kwa hiyo na hawa pia ni watu waliofanikiwa sana. Tukimwangalia Wangari Maathai, yeye alipata hadi zawadi ya Nobel katika utunzaji wa mazingira. Hayumo katika grupu la mabilionaires, lakini yumo katika grupu la watu waliofanya mchango mkubwa sana katika mazingira ya upandaji miti na kuleta mapinduzi ya mazingira nchini Kenya. Tuna mfano ya watu wengi kama kina Che Guevara waliopigania usawa, kina Isaac Newton. Huyu alikuwa ni mwanasayansi na mgunduzi. Huyu naye ni mtu aliyefanikiwa kabisa katika historia ya dunia kwa sababu amegundua mambo mengi ya kisayansi. Hatuwezi kumbeza kwamba hakufanikiwa kwa sababu hakuwa bilionea. No, alifanikiwa katika ugunduzi wa sayansi. Tuna mifano mingi, tuna Yesu Kristu. Yeye alileta imani na upendo katika mafundisho yake, na ndio binadamu mwenye wafuasi wengi zaidi duniani, lakini naye amefanikiwa katika nini? Katika mafundisho yake, na ndio maana ana wafuasi wengi zaidi duniani. Lakini si kwamba alikuwa ni bilionea, no, alikuwa ni maskini kabisa, ni mtu wa kawaida. Kwa hiyo chaneli yetu ya Elimika Sasa inasema na kuwakumbusha watu wote kwamba mafanikio yako katika nyanja nyingi, si katika nyanja ya pesa peke yake, bali inategemea na mtu amelenga mafanikio katika nini. Asanteni sana, tusisahau sasa kusubscribe, kulike na kushare ili tujifunze zaidi. Asanteni.